They are no longer two.
Hawako wawili tena.
Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Lakini kuna kitu kimoja hapo,
But there is something, one thing there.
na hii kitu ni kitu inaitwa kuacha.
And this means living.
Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Kuacha, kuachana vitu ama kuacha. Ameambiwa kwamba mtu ataacha
This man is supposed to leave something.
baba yake na mama yake,
He will leave his father and his mother.
wazazi wako utawacha,
Your parents, you're going to leave your parents.
ndugu zako utawacha, majirani zako utawacha,
You're going to leave your brothers. Your neighbors, you will leave them.
rafiki yako yule mpenzi uliokuwa naye utamwacha.
Even your closest friend, you're going to leave him.
Wakati unataka kuenenda na mtu
When you want to walk with somebody,
na muetembee vizuri pasipo na kukosana,
and that you may walk well without contentions, that means there are things you must leave.
ni lazima kuna vitu utaacha. Bwana asifiwe. Na hiyo ndio shida kubwa ambayo iko katika sisi Wakristo wa leo.
Praise the name of the Lord. And that is the greatest problem we encounter as believers.
Tumependa Mungu,
We have loved God, yes.
tunapenda wokovu,
We love salvation.
tunapenda kuitanishwa na Kristo, lakini kuna vitu ambavyo Kristo anataka tuache
We love to be associated with Christ. But there are things that Christ wants us to leave them
ili tuweze kuambatana pamoja na yeye,
so that we may walk with him.
but hatujaacha,
But we have not left those things.
bado ziko chini kwa chini.
Those things are still there.
Na ndio maana
And that is why
Adamu anaambiwa na Mungu
Adam is being told by God,
ataachana na watu wote wa kwao.
he will leave all his relatives.
Eve naye anaambiwa pia utaachana na watu wa kwenu
And Eve is also told that you're going to leave all your relatives and you're going to become one.
na mtakuwa kitu kimoja. Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
James 4:8 hapo inasema ya kwamba mtu mwenye nia mbili,
James 4:8 says, a man, a double-minded man.
a double minded man,
Mtu mwenye nia mbili.
mtu ametoka kwao
A person has left their home and he swears
na anaapa ya kwamba ameacha vyote
that he has left everything
na kuambatana na mumewe
and follow her husband and follow her wife, his wife.
na kuambatana na mke wake, lakini safari itakapoanza
But when the journey begins, somewhere down the line,
alongside, unakuta kwamba mtu nyumbani kuna vitu bado hajaacha.
you realize this person, there are things that he's still holding to.
Unakuta kwamba bado mama ndo akisema amesema.
Mama, you realize she has her own stand.
Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Sasa yale mama anasema nyumbani,
What mama says at home,
bibi hayo ndo anafuata.
those are the things the husband will do.
Hata mume akisema haya
When the husband says this,
inakaa ni kama huyu anasema kweli na yale mama anasema.
and what about what the wife is saying?
Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Mume naye
And the husband also,
wanaongea na bibi yake vizuri kwa nyumba,
they talk well with the wife at home.
but akimaliza anaenda kuuliza mamake.
But when he leaves, he goes to tell his mother or ask her.
Bwana asifiwe.
Amen.
And that is the biggest problem
Na hiyo ndio shida kubwa
with the marriage today.
ambayo inakumba ndoa leo.
Inasababishwa na watu kutoacha.
It is caused by people who have not left entirely.
Lakini Mungu anasema tuache.
But this is what God is saying, that there are things we need to leave out.
Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Topic yangu ni hii. Acha nikwambie ya kwamba know the enemy of your success.
This is my message. Ujue adui wa mafanikio yako.
Jua adui wa mafanikio yako.
You must know the enemy of your success.
Maana usipoelewa adui wa mafanikio yako,
Because if you don't know the enemy of your success,
mpendwa, utang'ang'ana katika hii dunia.
you will struggle in this world.
Utang'ang'ana katika wokovu.
You will struggle in salvation.
Utaonekana wewe ni mtu wa kurauka kanisani kila saa,
You will go to church very early in the morning.
mtu wa kupatikana kanisani kila wakati, but things are not moving.
You are always available. Lakini vitu havisongi.
Kwa sababu gani?
Why?
Haujajua adui wako.
Because you have not known your enemy.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Soma Waefeso 4:6.
Ephesians chapter number 4 verse 6. Waefeso 4:6. Ephesians chapter number 4 verse 6.
Yeah.
Maandiko yanasema hivi. Maandiko yanasema hivi.
Mungu mmoja naye ni Baba wa wote.
Not that one. Hallelujah. Bwana asifiwe.
Amen.
Tutakosoma hii kitabu inasema kwamba achana nayo kwanza. The Bible is very clear ya kwamba kuna vitu ambavyo adui yetu si mwingine isipokuwa ni adui wa kiroho.
Biblia iko wazi. Chapter 6.
6, yeah, chapter 6, yeah, I think. 6 verse.
From verse 10.
Nisomee. Somee please tafadhali.
Waefeso 6 kuanzia 10, maandiko yanasema hivi.
Yeah. Yeah.
Finally my brethren, be strong in the Lord.
Finally my brethren, hebu sikiza. Endelea.
Wacha nisome kwa Kiswahili. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu pate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi
Kushindana kwetu sisi
si juu ya damu na nyama,
si juu ya damu na nyama,
bali ni juu ya falme na mamlaka,
bali ni juu ya falme na mamlaka,
juu ya wakuu wa giza hili,
juu ya wakuu wa giza hili,
juu ya majeshi ya pepo
juu ya majeshi ya mapepo.
wabaya katika ulimwengu wa kiroho.
Bwana asifiwe. Sasa unakuta ya kwamba katika hali ya kiroho
You realize that in spiritual life,
vita vyetu viko katika hali ya kiroho,
our warfare is spiritual.
na tusipofunguliwa akili zetu
And if our minds are not open and our hearts
na moyo wetu kupata kuelewa ya kwamba vita vyetu sio vya kimwili, bali vita vyetu ni vya kiroho.
for us to understand that our warfare is not physical, but our warfare is spiritual.
Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Na mtu anang'ang'ana
A person struggles
kupigana vita katika hali ya kimwili.
to fight in physical.
Ndio unakuta kwamba mke amenotice kwamba kuna shida katika ndoa yake.
The wife realizes that there is a problem here in our marriage.
Goes to the mother.
Anaenda kwa mama.
Mamake anamwambia nini? And you know mama atadili na yeye kimwili.
You know, mama, she will handle you physically.
Bwana asifiwe.
Amen.
But when you understand that you are lifted from the world way to the spiritual purpose,
But unapoelewa ulitolewa na kuinuliwa kutoka, ulitolewa katika ulimwengu wa kimwili na ukaingizwa ulimwengu wa kiroho.
kuna njia ambayo unastahili kwenda.
There is a way that you will handle that battle.
Kuna watu unafaa kuuliza hata ushauri.
There are people that you need to consult.
Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Lakini kwa sababu uko kimwili na kwa sababu hujataka kuacha, you are still connected to things that you are told to leave.
But because you are in flesh and because you have not wanted to leave those things, bado umeunganika kwa vitu ulivyoambiwa uache.
Uliambiwa achane na babako na mamako,
You are told to leave your mother and father, but still you are in marriage, bado umeunganika.
lakini uko kwa ndoa, you are still connected. Kukiwa na shida unauliza saidi ile nyingine.
When you have a problem in your marriage, you consult your mother.
Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
And that is the biggest problem.
Na hiyo ndo shida kubwa.
Mume ameoa mke wake na anasema kwamba wakati wa ugonjwa, wakati wa raha, wakati wa utajiri ni wewe tu.
The husband has his wife. In sickness, in joy, in wealth.
Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Lakini leo na kesho
But today and tomorrow,
mambo kidogo inaenda vibaya.
things go south just a little bit.
Anaenda kuuliza mamake, anamwambia mama, mimi huyu bibi naona si yule.
My mom, you see this wife, I think she's not the one.
Na mamake anamwambia
The mother tells him,
hata mimi niliona. Hey, Bwana asifiwe.
even me, I knew it.
Aliona lakini hakusema.
I knew it, but I couldn't tell you.
Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Lakini jana alisimama kwa madhabahu kama haya
But when they stood at the altar, and they said, she said, it is you.
na akasema ni wewe. Ukikanyaga nitakanyaga hapo. Ukilala tutalala hapo.
Where you sleep, I'll sleep.
Bwana asifiwe.
Amen.
I love Ruth.
Napenda Ruth.
I say I love Ruth.
Napenda sana Ruth.
In the whole Bible, I see only one woman, Ruth, who made a decision na akaamua kufuata hatua hizo.
Katika Biblia yote namwona tu mwanamke mmoja, Ruth, aliyefanya maamuzi. And she decided to follow what she had decided.
Anasema sitakuacha.
She tells her mother-in-law that I will not leave you.
Mahali utazikwa hapo ndo nitazikwa.
Where you will be buried, that is where I'll be buried.
Shamba lenu ndo
Your land will be my land.
Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Pale utalala kama ni nje, tutalala na wewe hapo hapo.
Where you sleep, I will sleep there.
Na anachukua hatua kufuata hiyo tabia.
And she takes a step to follow that.
Yaani aliamua kuacha,
She decided to live.
alijipeana mzima mzima.
She gave herself wholly.
Siwezi angalia nyuma tena, nimedecide kuwafuata hii njia, hii ndio njia mpaka mwisho.
I can't look back. I've decided to follow this route to the end.
Mpendwa, nataka kuambia hivi, zile vitu ambavyo hutaki kuacha ndio zinakusababisha unakosa kufaulu.
I want to tell you this. Those things that you don't want to leave them, those are the things that cause you to fail in succeeding.
Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Na hiyo ndo shida tu ya kufaulu kwako.
And that is the secret that hinders you from success.
Hautaki kuacha
You don't want to leave those things.
mila za kwenu, bado uko nazo, na umetolewa kwenu, umeenda kwa kina mume wako, wataka uchukue zile mila za kwenu
Your traditions, and you are taken from your home. You have gone to your husband's place. You still want to bring your traditions to your marriage.
uzilete huku. Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Nakuta zinagongana, ndio zinaleta friction.
There will be conflict. There will be contention.
Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Ukiambiwa uache, inamaanisha acha.
When you are told to leave this thing, you are supposed to leave those things.
Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Si kuiweka pending.
You are not supposed to keep it aside.
Si ati kuiweka kwa mfuko.
You are not supposed to put it in the pocket.
Ukiambiwa uache, inamaanisha ni uache.
If you are told to leave something, means you leave it.
Maana Mungu wakati anakuambia uache, huwa kuna zile vitu amekuandalia mbele.
Because God, when He's telling you to leave something, because there are things He has prepared for you.
Hawezi kuambia uache akiwa hajaandaa kitu.
He cannot tell you to leave this, and He has not prepared something for you.
Akikwambia uache, kuna kizuri amekiandaa mbele.
When He tells you to leave something, there is something better prepared for you.
Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
And by the way, it is God who knows you more than anybody, more than your mother, more than your dad, more than your brothers and sisters, more than your clan.
Na kwa hiyo ni Mungu anayekujua kuliko yote yule, kuliko mamako, kuliko babako, kuliko ndugu zako na dada zako, kuliko ukoo wenu.
The Bible says this in the book of Jeremiah chapter 1 verses 5.
Maandiko yanasema katika Yeremia 1:5, nalikujua hata kabla sijakuumba tumboni mwa mama yako, na hata ulipozaliwa nilikuchagua na nikakuweka wakfu.
That I knew you even before I created you in your mother's womb. And even when you were born, I chose you and I ordained you. Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
And the same God says this in the book of Jeremiah chapter 11:29.
Na Mungu huyo huyo anasema hivi katika Yeremia mstari wa 11:29, I know the thoughts that I have for you, says the Lord.
Nimeyajua mawazo ninayokuwazia wewe, asema Bwana, mawazo ya amani, mawazo ya furaha, mawazo ya kuendelea vizuri, sio mawazo ya umaskini kwako, sio mawazo ya kukuangusha, lakini mawazo ya kutembea na wewe vizuri na kuhakikisha ufaulu.
Good thoughts of joy, thoughts of success, not thoughts of poverty, not thoughts of bringing you down, thoughts of walking with you to ensure that you succeed.
Na ile neno moja ambalo napenda kwa hiyo kitabu ni kusema na kumaliza na wewe vizuri.
There is one word I love from that one. And to finish well with you.
Bwana asifiwe. Yaani finishing well with God.
Kumaliza vizuri na Mungu.
When you know that God has a good plan to finish with you.
Unapomjua kwamba Mungu ana mpango mzuri kumaliza na wewe.
Acha nikwambie mpendwa, hata ukiambiwa uache nini, just forget about that thing.
Let me tell you. Sahau kuhusu kila kitu.
Sahau kile umeambiwa uache, kiache.
Forget everything that you are told to leave.
The problem ambayo nimekuja kujua
Shida that I have come to know.
ni kwamba hatujapata ufahamu wa kuelewa Mungu ana mpango gani na sisi.
We have not received understanding to understand that God has what plan does God have for us?
Lakini mtu utakapoelewa mpango wa Mungu ni nini kwako, kupitia huo kuelewa itakufanya ukae imara.
When we understand the plan of God concerning my life, through that understanding, it will help you to position yourself.
Bwana asifiwe. Kwa sababu unajua kuna nini huko mbele.
Praise the name of the Lord. Because you know what He has prepared for you.
Na afadhali Petro alikuwa mjanja, alikuwa na kimbelembele, lakini alikuwa mzuri.
Petro was a wise man. He was a man who was outspoken, but he was a good man.
Kimbelembele chake kilikuwa kizuri. Ndio maana anamuuliza Yesu, Yesu, nimeacha vyote,
He was a good man. He asked Jesus, Jesus, I left everything.
nimeacha vyote.
I left everything.
Alikuwa anataka kujua huyu ambaye ninamfuata
He wanted to know the person that I'm following, what am I going to receive from him?
nitapata nini? Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Ndio maana anauliza nitapata nini? Sisi tumeacha vyote, tutapata nini?
He asked, what am I going? What is it? What is it for us?
Na Mungu alimwambia nini?
What did God tell him?
Hapa duniani, hapa, hapa.
In this world,
Yaani kwanza anaanza na hapa, hapa utakula matunda ya nchi,
in this world, in this world, you will eat the good of the land.
na mbinguni, sikia, mbinguni hey, utaurithi ufalme wa Mungu.
And also in heaven. In heaven, you are going to inherit the kingdom of God.
That's the best thing Yaani amemhakikishia kumaliza kwake kuzuri.
Hicho Ndicho kitu kizuri. He has given them a guarantee of finishing well.
Wengine hatutaki kuuliza,
Some of us don't want to ask.
hatutaki kumuuliza Mungu, tutapata nini Mungu tukiacha hizi vitu?
We don't want to ask God, what are we gain by leaving this thing?
Tunaingia haraka haraka, lakini tukishaingia tunataka tuingie na zile
We came so fast, but when we get inside, we want to carry along
with us the things.
vitu ambavyo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na zile vitu tunavyozibeba
And those things, as we carry them,
zinatufanya
they cause us
uhusiano wako na Mungu
to hinder our relationship with God.
uharibike. Na hiyo ndio inasababisha ndoa zetu zinaharibika alongside.
And this is what causes
Hiyo ndio inasababisha ndoa nyingi zinavunjika katikati.
it causes so many marriages to shatter.
Leo hii ukitafuta watu ambao hawana walizaa na seti mume alikufa, hayuko, lakini alafu baba siku hizi unasikia hadi baba anasema siku hizi hakuna wake wa kuoa, lakini kuna watoto wake mahali.
You hear somebody saying there are no women, but he has so many children out there.
Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Mama naye anasema siku hizi hakuna waume wa kuoa.
Mama says there are no men to marry us.
Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Lakini Mungu hapa amesema nini?
What does God say?
Utaacha mama yako na baba yako,
You are going to leave your father and mother,
alafu mtakuwa kitu kimoja.
and you'll become one.
Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Wapendwa,
Brethren,
let us get the revelation of God.
tujenge uhusiano wetu na Mungu.
Let us get the revelation, ufahamu, ufunuo wa Mungu ya kujua hasa ni nini Mungu ametuandalia.
Wacha tupate ufunuo, ufahamu. Amen. We need to have a revelation of what God has prepared for us.
Utakapoelewa ufunuo wa Mungu
When you come to that understanding of revelation of what God has prepared for you,
alivyokuandalia, hautacheza na uhusiano wako na Mungu.
you will not play with your relationship with God.
Shida ambayo inatufanya tunacheza na uhusiano wetu na Mungu
One thing that makes us to tamper with our relationship with God, it is because we don't have an understanding, a revelation.
ni kwa sababu hatujapata ufunuo. Tunaingia tu.
We just get into salvation.
Bwana asifiwe. Yaani tunaingia tu,
Praise the name of the Lord. We just get into salvation.
na tukishaingia
And when we get in,
bado hatutaki kuacha.
we still carry along with us.
Unaona hata
Even Petro.
Petro alifika mahali wakati alipokuwa ametolewa
Petro reached a point when he was taken out
na akafanywa kuwa mwanafunzi wa Yesu.
and he was made a disciple of Jesus.
Walipoendelea pale mbele,
Somewhere down the line,
kuna masaa waliachwa.
there is a time when they were left and Petro felt, no, if this man, my Lord, has left us,
Petro akaona, ai, sasa kama huyu ametuacha na kazi yangu niliacha, sasa nirudie ile kazi yangu ya kuvua samaki.
and I used to fish, why don't I go back to fishing?
Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Let me go back to the fishing.
Wacha nirudi kwa uvuvi.
Na unajua Petro alitolewa kwa fishing, alikuwa amekesha usiku mzima hajapata.
You know, Petro was taken from his career after he had spent a whole night without catching fish.
But through the presence of Christ
Lakini kupitia uwepo wa Kristo,
akamfunua akapata samaki wengi
he received so much fish. He caught so much fish.
na akamhamisha
And he transferred him
kutoka katika kuvua samaki
from fishing fish.
akamwingiza katika kuvua watu.
And he told him that I'm going to make you a fishers of men.
Sasa alikuwa ni asahau kabisa
He had completely forgotten.
mambo ya alikuwa ni asahau.
He was to abandon completely.
Asahau mambo ya kuvua samaki.
He was to abandon completely the business of fishing.
Ajue kutoka pale kuendelea kazi yake ni kuvua watu.
And he was supposed to know that going forward, my work is to fish people.
Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Wapendwa, kama hatujaelewa ufahamu wa Mungu vizuri,
Brethren, if we are not, we are lacking the revelation of God,
tunajipaka ama tunarudi tule nyuma ambapo ndio tuliharibikiwa kitambo.
we will draw back to where we were coming from.
Lakini wakati tutaelewa ufahamu wa Mungu
But when we get a revelation of God, we will get deeper.
na tuingie ndani, tuna focus kumaliza vizuri,
We will focus on finishing well.
hata kama mambo ni mabaya,
Even if things are bad,
but God is saying you will finish well.
Mungu anasema utamaliza vyema.
Nasema hata kama mambo yameharibika, lakini Mungu anasema utamaliza vizuri.
And even if things are going south, God is saying you are going to finish well.
Just focus on finishing well.
Tazamia kumaliza vyema.
Ndio maana katika kitabu cha Galatia Mungu anauliza, Mungu anauliza Wagalatia, Wagalatia, kwa nini mlianza vizuri na mnamaliza vibaya?
In the book of Galatians, Galatians, you started well and You are finishing in a very bad note.
Why did you begin well and you are finishing bad?
Why? Kwa nini mlianza vizuri na mnamaliza vibaya?
Acha niwaambie wapendwa, kumaliza vizuri ndio muhimu.
Let me tell you, brethren, finishing well is the most important thing.
Nasema kumaliza vizuri ndio muhimu.
Finishing well is the most important thing.
Be focused in finishing well.
Tazamia kumaliza vizuri.
Angalia kumaliza vizuri. Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Hata mambo ikaenda mrama hapa katikati,
Even if things go south,
angalia kumaliza vizuri.
don't lose your focus on finishing well.
Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Acha kusema tuliokoka zamani,
You shouldn't say that we were born again those days.
hiyo haitakusaidia. That is a story. Ati mimi ni gwiji wa wokovu.
I am a strong person in salvation.
That's a story. The best thing is to finish well with God.
Kitu kizuri ni kumaliza vizuri na Mungu.
Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Lakini utamalizaje vizuri?
How are you going to finish well?
You have to know the enemy.
Lazima ujue adui.
And the enemy, unajua shida ya adui ya kiroho ambayo tumeambiwa it is a spiritual thing. Hakujangi akasema mimi shetani.
He doesn't appear and says and introduce himself as a devil.
Hawezi kuja, atakuja kwambia shetani. Sasa anaelewa kabisa Wakristo wanapinga shetani na hawezi taka shetani. Bwana asifiwe.
He knows very well that believers are against enemy and he will never come as a devil.
Na ndio maana hatakuja kama shetani, atakuja kama malaika.
He will come as an angel of light.
Ndio unaona anapitia tu mke wako, anaweza pitia mtoto wako, anaweza pitia yule mtu wa karibu kabisa,
That is why he can come through your child, your wife, the closest person to you.
your very closest person.
Mtu wa karibu na wewe.
Acha tuangalie Judges 16 kuanzia 4. Tuangalie venye Delila alivyomtrick Samson.
Waamuzi 16.
Rahisi, rahisi tu.
What
Samson akiwa ako na kibali kwa Mungu.
Samson, who had favor from God,
Kabla hujasoma, akiwa ana uwezo, akiwa ana kibali kwa Mungu, ako na nguvu, anatumika na Mungu kupiga Wafilisti.
he had great calling. He was being used of God to fight the Philistines.
Lakini Samson akiwa ameoa mpenzi wake wa karibu
Samson married to his closest.
Delila. Delila alikuwa ndo adui wake. Bwana asifiwe.
Delilah was his enemy.
Lakini hangejua ya kwamba ni adui yake.
He didn't know. He didn't know that it was his enemy.
Ambia this is my sweetheart. This is my baby.
Huyu ni mpenzi wangu.
Nikitembea naye, yani huu ndio moyo wangu naweza mpa. Lakini alongside what happened?
Somewhere down the line,
Things messed up.
vitu vikaharibika.
Because hakujua ni nani ako na yeye.
He didn't know the enemy.
Hakuelewa ni nani yuko na yeye.
He didn't know who he was with.
Na huyo akamfanya kuanguka kwake. You can read with me.
And Delilah caused Samson to fall.
Soma.
The book of Judges chapter number 16, Waamuzi mlango wa 16 mstari ule wa 4, maandiko yanasema hivi. Ikawa baada ya hayo akampenda mwanamke mmoja katika bonde la Soreki, jina lake akiitwa Delila.
Yes.
Nao wakuu wa Wafilisti wakamwendea wakamwambia, mbembeleze upate kujua asili ya nguvu zake nyingi, na jinsi tutakavyoweza kumshinda, tupate kumfunga na kumtesa.
Hebu kidogo, kidogo.
Nasi,
Hebu angalia.
look at that.
Huyu ni mke wake wa dhati,
This is his wife. His wife.
wa moyoni mwake,
Beloved wife.
ambaye hata anaweza mwachia kila kitu chake kwa sababu anajua they are one.
And he can leave everything to his wife.
They are no longer two.
Hawakuwa wawili, walikuwa mwili mmoja.
Na anapatia moyo wake wote na kila kitu chake chote, anamwamini.
He gave her everything. Everything. He trusted her.
Na mtu huyo huyo,
And this is the same person,
kwa sababu alikuwa amesimama katika nafasi ya Mungu.
because he was standing in the place of God.
Samson alikuwa amesimamia kwa upande wa Mungu.
Samson was standing in the place of God.
Wafilisti walikuwa adui wa Mungu.
Philistines were the enemies of God.
Na ndio maana Wafilisti wanamnyemelea
And that is why the Philistines were after,
Delila. Wanamnyemelea Delila.
they went to Delilah.
Na wanamconvince Delila.
And they convinced her.
Wanamwambia tutakupatia chochote kile.
They told her, we are going to give anything you ask for.
Ushakitu.
We shall give you money.
Tutakupatia pesa.
And after giving you money, tunataka ukambembeleze.
Na baada ya kupatia pesa, we want you to lure this man.
Wakati mama anakubembeleza, Pastor, su unasikiza kabisa.
You see, when your wife is convincing you, you listen completely.
Na moyo wako unaamini kabisa huyu hawezi niangusha.
And your heart believes, this one cannot fail me.
Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Unampatia siri zako zote.
You share every secret with her.
Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Alafu kumbe ndo kuna adui yuko pale nyuma.
Then behind that lady, that wife of yours, there is an enemy.
Na huyo adui alimsukuma huyu.
And that enemy was the one pushing this lady.
Si kupenda kwake Delila.
It was not Delilah's wish.
Hayakuwa mapenzi yake.
It wasn't her wish.
Yeye alikuwa anapenda ndoa yake.
She loved her marriage.
Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Alikuwa anapenda ndoa yake.
She loved her marriage.
Lakini tamaa,
But greed,
greed
tamaa,
ikamwingia.
came into her.
Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
And that is why hata leo kuna wamama akijua mzee ameinvest vya kutosha,
Na ndiposa even today there are women, when she knows that the husband has invested a lot,
atatafuta mbinu hata anyongwe.
she will find a way of killing the husband.
Wa Kenya hii wamenyongwa wengi
In Kenya, so many men have been killed
kwa sababu mtu anaangalia ile mali.
because the woman is looking at the property.
Bwana asifiwe. Udunia una shida.
Worldliness has a problem.
And that is what happened to Delila.
Na hicho ndicho kitu kilichotokea kwa Delila.
Delila akaona pesa,
She saw the money.
akakosa kuona mume wake.
She didn't see the husband.
Sasa ile ya kusema kwamba ninakupenda hata ukizikwa tutazikwa na wewe yaisha pale.
What the vow they make that if you die, I also die with you, ends there when money comes in.
Kwenu kutakuwa kwetu inaisha pale.
Our commitment dies there.
Yaani ile moyo wako wote uliopeana pale kwa madhabahu
All your heart that you gave on the pulpit before witnesses, you forget.
unasahau. Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Wapendwa, let us realize the purpose of God.
Brethren, nahitajika tujue makusudi ya Mungu.
Wakati Yesu anamwambia Petro,
When Jesus is telling Peter,
as you are walking in the water,
unapotembea juu ya maji,
just focus on me.
nitazame mimi.
Just focus on me.
Nitazame mimi.
Alikuwa anajua ya kwamba akianza kuangalia kando
He knew that if he looks aside, he will not be able to walk on that water.
hataweza kutembea kwa hiyo maji. Lakini atakapokuwa anautazama msalaba, wakati ambapo anatazama Yesu, atafaulu kutembea katika maji.
But when he's looking at the cross, when he's looking at Jesus, he will succeed walking on water.
The Bible does not tell us how many steps did Petro make in the water.
Biblia haituelezi Petro alifanya hatua ngapi.
But what we know is that Petro walked in the water.
Lakini kile tunachojua ni kwamba Petro alitembea juu ya maji.
But wakati mawazo ilimwingia aanze kuangalia kando na kando,
But when he was distracted to look aside,
alianza kuzama.
he started drowning.
Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Wapendwa, let us focus
Brethren, nahitaji kutazamia msalaba,
on the cross. Mahali tutamalizia.
where we are going to finish.
Acha niwaambie mpendwa, it is the cross that made us be the way we are.
Let me tell you this. Ni msalaba uliotufanya tuwe vile tulivyo.
If it were not the cross, you cannot be the way you are.
Kama si msalaba, hauwezi kuwa vile ulivyo.
Msalaba ndio ulitupatia ushindi.
The cross is what gave us victory.
Na huo msalaba ndio umetuahidi kumaliza vizuri.
And the cross is what has assured us to finish well.
But it is unless we are focused on the cross.
Ni mpaka pale takapoangalia msalaba.
Tukianza kuangalia kando na kando,
If we start looking aside,
wapendwa, hatutaendelea mbele.
brethren, we are not going to make progress.
Wakati umeshikana na mke wako, forget about the things of your home.
When you hold, you come together with your wife. Achana na mambo ya nyumbani.
Achana na mila ya kwenu.
Leave your traditions.
Your tradition itasababisha kutakuwa na kukosana.
Your traditions will bring conflict in your marriage.
The same when we are connected to God.
Vivyo hivyo tunapounganika na Mungu.
Watu wengi tunapookoka Mtu ameokoka
Mijikenda. Somebody is born again.
lakini lazima akae kwa mkeka
He must sit on the mat
for 7 days ama 2 weeks, anakaa kwa mkeka, lazima anyolewe.
kwa siku 7 ama majuma mawili. Sits on the mat. Must be shaved.
And that person has known Christ.
Na mtu huyo amemjua Kristo.
Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Yes, you are born again, lakini kuna vitu hujaacha.
Ndio umeokoka. There are things you have not left behind.
Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
It is unless you disconnect yourself.
Ni mpaka pale utakapojitenganisha.
If you don't disconnect yourself, mpendwa, hizo vitu zitakukula.
Kama utajitenganisha, those things are going to follow you.
Kile kitu hujaacha kwenu, kile kitu hujaacha cha dunia, nakwambia kitakukosti katika maisha ya wokovu.
What you have not left behind, what you have not left from the world, it is going to bring you down in the life.
It will hunt you in the life of spiritual life.
Itakufuatilia katika maisha ya kiroho.
Kile hujakiacha,
What you have not left behind, what you have not separated yourself from, that is what is going to keep you in your salvation.
kile hujatengana nacho, hiyo hiyo ndio kitakukula hata katika wokovu wako. Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Usiseme ati kwamba hii mimi nilishangaa one day.
I wondered one day, I got surprised.
Somebody I was calling, okay, it was not that my spiritual father, but it was one of my people of pastors I loved so much.
Alikuwa ni mmoja wa wachungaji ambao nilikuwa nampenda sana na namthamini.
Na nimekaa karibu na yeye.
I used to be close to him.
Na ni mkubwa wetu wa polisi.
He was a very great man in our police.
Na siku moja,
And one day,
okay, nikawa nimepata malalamishi yake kwa watu,
I got complaints from people,
kwa askari wenzangu wadogo.
from junior officers.
Mpaka naambia wewe sasa unamwita huyu mchungaji wenu. Mchungaji tukienda lodging, mimi nikiingia hapa na yeye anaingia hapa.
A pastor who goes to lodging, he enters this room and I enter this room.
Ananigusa na mimi namgusa. So sasa surprising enough, siku moja
One day,
akaja akatongoza bibi ya mchungaji wangu ambaye sasa ambaye ni mdogo wake sasa.
he seduced my senior's wife, who is his assistant.
And that woman was very close to me pamoja na bwanake.
That lady was close to me, alikuwa karibu nami.
So siku moja akaja akaniambia hiyo story.
She shared with me that story.
Akaniambia from today huyu siwezi muita mchungaji kama baba Ile heshima nilikuwa nampatia nimedisconnect.
Kuanzia leo yule siwezi muita mchungaji. I cannot refer to her as a pastor.
Nikamuuliza sababu nini? So akanielezea the whole story.
She told me the whole story.
Alafu the worst thing, akafikia mahali anasema hakuna mchungaji ambaye hafanyi hivi.
She said there is no pastor who does not do this.
Hai, nikasema hakuna pastor ambaye hafanyi hivi.
There is no pastor who does not do this.
Na huo ndo wakati ambao nilikuwa naanza kuhubiri, by the way. So bado nilikuwa ndo naanza safari.
And that is the time when I was beginning to preach. I was beginning the journey of preaching.
So nikaanza kuangalia hii safari ya wokovu ndo hii, kama wachungaji wanafanya haya, kwa hivyo mimi nami nitaishia kufanya haya.
Is this the journey of salvation? Am I going to do this?
Nikasema no.
I said no.
This person has a problem.
Huyu mtu ana shida.
Na siku moja
One day,
uzuri wake nilikuwa nikienda mahali station, alafu najipata yeye naye anakuja nyuma yangu.
I used to find myself,
So mimi ninampokelea.
he would come after me after I've gone to a station, so I would always receive him.
Sasa siku hiyo nikampokelea mahali station nyingine, sitasema ni wapi.
So I received him in one of the stations, I won't say where.
Alafu bibi yake is one of my closest friend.
His wife is my closest friend, rafiki wangu wa karibu.
Na nimesaidia yeye kwa ushauri kwa miaka mingi.
I have assisted her for so many years.
Ingawaje mimi ni mtoto mdogo sana kwake.
She's a young lady.
No, nani mkubwa wangu na mimi distance ya miaka na hata kazi tuko mbali.
My senior is a very old man, he's older than me.
Lakini yule bibi yake alikuwa one of my friends.
But his wife was one of my friend, rafiki yangu.
Na akiwa na shida mpaka hajaniambia.
She was going through a lot and she would tell me.
And nilikuwa nikitamsha mpaka yule mkubwa akajua kabisa huyu anything mpaka yule anajua.
Chochote lazima atamwambia.
Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
And I used to encourage that mama.
Nilikuwa namtia moyo yule mama.
Sasa siku moja ndo nikakata uhusiano wangu.
One day, so that is the point of disconnection.
I visited his home.
Kamtembelea mama yake.
Kawajua bibi yake yuko mbali, yuko kazini, lakini yeye yuko hapa. So kwa sababu alikuwa mgeni, nilikuwa naenda, nilikuwa napika, tunakula na yeye nini nini. So siku hiyo ninaenda, nikasema acha Niende kwake nikamtembelee.
I visited him at his house.
Nilipofika,
When I came to them,
nikapata mtu ambaye ni mshirika
I found a believer.
pale, mama amefunga kaleso. Hata sikuingia, niliingia tu kwa sitting room hivi na nikatoka, na kutoka siku hiyo uadui yangu iliingia.
I left that place and we became enemies.
Bwana asifiwe. Nikajua, oh, zile story, this the thing.
I knew what I've heard before.
Na hiyo ndio ilikuwa shida mpaka kwa bibi yake.
Haya ndio mambo.
Ni nini nataka kusema wapendwa?
And this was a problem with his. What am I saying, brethren?
Kuna vitu kama hutaacha hizo vitu, yaani acha nikwambie, huu mwili hauokoki.
There are things if you are not going to leave them, the flesh does not get saved.
This body will never get saved. Because this body is for this world.
Maana mwili huu ni wa dunia hii, na chochote cha dunia hii ni cha dhambi.
And anything of this world is of sin. Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Lakini kinachookoka ni roho yako.
But what gets born again is your spirit.
When you dedicate your heart to God, Mungu anapoingia ndani yako, yeye ndo anafanya mabadiliko.
Unapopeana kwa Mungu, when God comes into your heart, He brings change into your life.
Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Na maisha yako yanakuwa yanakamilika.
And your life is transformed to the fullest.
Acha nikwambie, mimi kabla sijaokoka nilikuwa mkora.
Let me tell you, before I got born again,
Mimi I know myself.
najijua.
I was detached even from schooling kwa sababu ya tabia nilikuwa nazo.
Niliacha hata shule because of the character I had.
Na hata nilipoingia polisi,
When I got into police,
acha mtu wa Mungu aitwe Mungu Bwana. Acha Mungu aitwe Mungu. Acha tusiongee vitu zingine hapa.
let God be God.
The Bible says in the book of Colossians 1:13 ya kwamba it is God who transfers people from the world of darkness to the world, to the kingdom of God.
Biblia inasema katika kitabu cha Wakolosai 1:13, ni Mungu anayebadilisha watu toka kwa ulimwengu wa giza hadi ulimwengu wa nuru ambao ni ufalme wa Mungu.
Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Kama si Mungu, wengine hatungetoka.
If it were not for God, some of us would not live.
But through Christ ametuhamisha.
Lakini kwa Kristo Yesu,
Sasa zile tabia nilikuwa nazo.
the character that I had, siku moja nakumbuka, I woke up very early in the morning.
I remember one day niliamka asubuhi, kufika jioni nimelala na wasichana wangapi? One day. One day.
Siku moja.
Tena kabila tofauti tofauti. One day. So ningelikuwa hiyo tabia haikuokoka ndani yangu,
If that character was not abolished in me, I would have brought that character in church.
hiyo tabia ndio ningeleta kanisani. But today I'm not of that class.
Lakini leo nimebadilika.
Acha nikwambie, I know where God has taken me.
Najua Mungu amenitoa wapi.
And I can never make any play with my God.
Na siwezi cheza na Mungu wangu.
Nasema ninajua mahali Mungu amenitoa.
I know where I'm coming from.
Yaani mimi nilikuwa nikitembea hivi nikikuona msichana, ai, dai. Bwana asifiwe.
Amen.
Mwanzo naonanga fresh. Lakini ukienda kuingia, si hakuna fresh. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu ukiwa wa giza utapata vya giza. Acha nikwambie, Mungu ni mwaminifu.
If you are in darkness, you receive darkness. God is faithful.
Anasema yeye ni mwaminifu na atakuwa mwaminifu kwa yule ambaye ni mwaminifu.
He is faithful. And he is faithful to whom he is faithful.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe ikiwa utafanya tabia zako za gizani na unasema umeokoka, hata wakati utakuja kutafuta mke uoe, hautapewa fresh.
If you want to do the acts of darkness, when you are looking for a wife, you'll not receive a good lady.
Utapewa wengine ambao pia nao walicheza gizani, mtapatana na yeye. Bwana asifiwe.
Amen.
Si ati utaharibu watoto wa watu alafu ati ndio upewe kizuri. Hakuna, hakuna. Spoil and you'll get somebody spoiled.
Ukiharibu mtu na wewe unapata mtu aliharibiwa.
Bwana asifiwe. Ukitaka kupata kizuri, mpendwa, jiweke vizuri.
Amina. If you want to receive something good, preserve yourself.
You know our God is very clear. What is the enemy? Umeshajua adui yako wewe?
Have you known your enemy?
Have you known your enemy?
Je, umemfahamu adui yako?
Eh? Ati unaanza kusema, hey, mwanzo hata nilikuoa ulikuwa tayari wewe shamba imelimwa. Shamba, na wewe ulilima shamba za watu. Shamba yako hutaki limwa nini? Kama ulilima shamba ya mtu, hata wewe shamba yako italimwa.
If you played with others, others will play with your wife.
Bwana asifiwe. Yes. The thing is, jiweke sawa na Mungu upate vya sawa.
Preserve yourself and walk well.
Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Hii dunia kuna kufaulu.
There is success in this world.
Kufaulu kuko.
Success is there.
Na watu wanafaulu.
And people do succeed.
Tuangalie Danieli.
Look at Daniel.
Daniel chapter 8 to 16.
Daniel chapter number 1 verse 8.
He is one of the best people, best examples.
Ni mmoja wa watu mfano mzuri.
Na yule Ruth ambaye tumesema, Ruth aliamua, na alipoamua akatembea katika uamuzi aliofanya.
Ruth decided, and after she had decided, she walked in her decision.
Na angalia, akajipata amepatana na Boaz.
And she met Boaz.
Angelisikiza maneno ya mama yake Naomi,
If she had heard she had listened to the words,
hangepatana na Boaz. Nasema hangepatana na Boaz.
she wouldn't have met Boaz.
Lakini kwa sababu aliignore maneno ya mama yake,
Because she ignored. She ignored the mother's mouth.
akapatana na Boaz. Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Wewe umeambatana tu na maneno ya mama yako, sawa, enda nayo, lakini atakuingiza kwa shimo one day.
You follow the words of your mother. They will bring you in trouble.
Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
One day you will cry.
Siku moja utalia.
Mume mzima wewe, lakini mama atasema ni hicho.
A old man, you cannot make your own decision. Your mother has to make your own decision.
Mamako ndo anafanya decision. Sasa umeoa ya nini wewe? Kwani ulioa mke wako ulimuoa kwa sababu ya mamako?
Why did you marry then? Did you marry wife for your mother?
Were you marrying your wife for your mother?
Ulikuwa unaoa mama yako ama mke wako?
Ati huko kwetu ati ukiwa mke ati ni akae nyumbani.
If you marry your wife, from where I come from, your wife, if you marry your wife, she stays back at home with your parents.
Mama aliongea mpaka tukamzika hivi juzi.
My mom spoke until she passed.
Bwana asifiwe. Bwana, sikuwa nimemuolea yeye.
I didn't marry for her.
Nasema nilikuwa nimeoa kwa sababu yangu, afurahishe moyo wangu.
I married for myself, that she may please me.
Na aliongea mpaka tukamweka kaburini.
She spoke until
Bwana asifiwe. Kwa sababu gani?
why?
Yeye aliolewa na babake na mume wake ambaye ni baba, na wakakaa.
She was married by the husband, who is my father.
Kama waliamua kukaa nyumbani ni wao, mimi siko nyumbani.
I'm not in.
Sasa mimi nimeoa niache nyumbani na mwachia nani? Bwana asifiwe. I married for myself.
Nilioa mke kwa ajili yangu.
Nikuachie mama, nyinyi wa mama nyinyi. Acha nini kusumbua watoto wenu? Mtoto akimzaa ukimlea, mwache aende na mke wake.
Mama, stop disturbing your children.
Muombee baraka.
Leave them alone. Let them live their life.
Acha kuwa unataka kucontrol hapo, wewe ndio kusema.
Stop controlling your child's marriage.
Wewe ulikontroliwa. Bwana asifiwe. Wewe ulipangwa.
Were you controlled?
Kila mtu acha ajipange bwana. Hii kupambangwa, hii kupangwangwa, hii hii acha hii kila mtu acha ajipange.
Let everybody live our own life. Let everybody live our own life.
Hii mambo ya kupangwa kila saa, utapangwa mpaka utawekwa juu ya, kwani wewe ni maiti.
Don't
Maiti ndio zinapangwa pangwa pangwa mpaka.
corpses are the ones that are controlled and manipulated around.
Bwana asifiwe. Maiti sio coffin, maiti.
Corpse.
Maiti.
Corpse.
Corpse, thank you. Ndio inapangwa juu ya mwingine.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Wapendwa,
Brethren,
acha akili zetu zifunguke.
we must open our minds.
If we need to succeed in the life of Christianity,
Kama nataka kufanikiwa katika maisha ya wokovu, wacha akili zetu zibadilishwe.
let our mindset change. Mawazo ya kuwa huko kanisani na duniani huko, it won't help.
The thing of being in the world and in the church doesn't work.
Yaani mimi nilishangaa.
Wondered.
Sasa pastor akisema ya kwamba najua, lakini sasa unajua hii dunia ya leo hii ndio njia bwana, change, dunia imechange, imeharibika.
You know, this is the world has changed. This is the new trend.
Lazima utoe kitu kidogo ndio usaidike.
You must give something small for you to get assistance.
Ikiwa ni hivyo,
If that is the case,
are we changing the word of God?
je, tunabadilisha neno la Mungu?
Bwana asifiwe. Are we not changing the word of God?
Je, tunabadilisha neno la Mungu?
Acha niwaambie wapendwa, the book of John chapter 1 verses 1 to 3.
Kitabu cha Yohana mlango wa kwanza mstari wa kwanza.
Before tuende to Daniel.
Na kabla tuende kwa Danieli.
Mungu ananiambia hivi. In the beginning was the Word.
Hapo mwanzo kulikuwa na neno.
The Word was with God.
Naye neno alikuwa kwa Mungu.
The Word was God.
Naye neno alikuwa Mungu.
Inaendelea pale chini inasema, and there was nothing that was made that was made.
Hakuna kitu kilichofanywa pasipo
Yaani inamaanisha ya kwamba Mungu ambaye ndio alikuwa neno,
the God who was the Word,
na neno ambalo
Mungu.
Sio pesa, sio elimu.
Not money, not education.
Hey. Last year when I began the church at Miritini Maganda,
Mwaka jana nilipoanza kanisa pale Miritini Maganda,
I had a crusade of 3, 4 days.
nilikuwa na crusade ya siku 3 4.
The fourth day, I officially opened the church.
Siku ya 4 nikafungua kanisa rasmi.
Hiyo Sunday nilikuwa na wakubwa wetu police kwa sababu iko kwa station.
That Sunday we had our senior.
So kuna vitu mingi hatukufanya.
We did so much.
Kujua wale wageni wameingia ni kina nani mbali na.
Understand the people who had come.
The next Sunday kuna msichana alikuwa hapo first Sunday.
Jumapili iliyokuja, there is a lady who was there on the first The next Sunday,
So Sunday iliyofuata nimesema nimalize 5:15 ama saa 10. Na saa 10 na 30. Na 5, thank you. Sitaki niharibu time kwa sababu ni topic ambayo nimejua nitaendelea nayo. Sasa huyu msichana the next Sunday akakuja tu kwa ibada still.
that lady, the second Sunday she came to church still.
Alikuwa msichana kutoka huko Lunga Lunga.
She was coming from Lungalunga,
Mijikenda tu. So wakati nimemaliza kuhubiri nikawa nimeita altar call.
Mijikenda. So when I was done preaching, I called the altar call.
So wakati tukiomba, what happened?
When I was praying, kile kilichotokea,
Msichana akaja kwa madhabahu akilia.
the lady came to the altar crying.
Nikamwambia, what is the problem?
Kamuuliza shida nini?
Akaniambia kwamba, akanielezea shida yake. Amesoma, ako na certificate mazuri
She has studied, she has good certificates.
ya kazi ya hotels.
Kata.
Lakini akaniambia nimezunguka safari, nimechoka.
She told me, I've gone round. I'm tired.
Kama viatu vyangu vimeisha, sasa nimechoka.
I am tired.
Bwana asifiwe. Nikamwambia God is still reigning.
I told her, Mungu yupo tayari bado.
Bwana asifiwe. I want to pray with you.
Praise the name of the Lord. Nataka niombe na wewe.
Believe and trust in the Lord.
Amini na umtumainie Mungu.
There's something that is going to happen before the end of this week.
Kuna kitu kitafanyika kabla ya juma hili kuisha.
Something is going to happen.
Kitu kitatendeka na utakuja ushuhudie.
And you will come and testify yourself. Bwana asifiwe.
The name of the Lord.
So tukaomba naye kwa ile madhabahu. Nikamwambia, aliniambia hizi hoteli zote za Mombasa kubwa kubwa hakuna mahali sijapeleka makaratasi yangu.
I told her.
Mombasa,
She told me that she has taken her papers to every big hotel in Mombasa.
from Mombasa Beach Hotel, Marines, zote.
From every hotel in Mombasa,
But hakuna wenye wamemuita.
there is no one that has called her.
And then God told me, mwambie ya kwamba hao wenye walimuita, aliwapatia certificate watamuita kwa lazima. And then we prayed.
Kisha tukaomba.
Nikamwambia, trust in the word of God.
Amini neno la Mungu kwamba maneno haya ninayoongea
Believe that these words I'm speaking are not my words. They are God's words.
ni maneno ya kiungu.
So tukaomba tukamaliza.
We prayed, I prayed with her.
Then we began the week, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday.
Kaanza wiki Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi.
On Thursday in the morning, that lady was called in the Mombasa Beach Hotel.
Alhamisi asubuhi binti yule akapigiwa simu kutoka Mombasa Beach Hotel.
Na akaenda.
And she went there.
So wakati alipigiwa tu simu aenda, akanipigia simu, "Pastor, I've been called by Mombasa Beach Hotel."
When she received a call, she called me, nimeitwa na hoteli ya Mombasa Beach.
Nikamwambia, God is well.
Ambia nenda, hiyo iko sawa.
So alipofika pale akaulizwa, "Wewe ndio mtu fulani?"
When she went there, she was asked, are you so and so?
Sema, "Yes."
She said yes.
"Are you sure you are the one?
Una uhakika wewe ndiye?
You are the owner of these papers?"
Wewe ndio mmiliki wa makaratasi haya?
Sema, "Yes."
She said yes.
Ambapo na hii makaratasi ilikuwa wapi? How are they?
Where were these papers?
Tumeona leo.
I saw these papers today.
Na tukashangaa ile masomo uko nayo.
And we wondered the level of education.
We have been looking such kind of people.
Tunahitaji watu kama hawa.
Can you imagine?
Naweza fikiria hiyo.
Na kwamba kuanzia leo
Pray for today.
tunakuandika kazi permanent.
As we are going to employ you on a permanent basis. Hallelujah.
Just by the word of God.
Kwa neno tu la Mungu.
Neno la Mungu linaweza fanya vitu, mpendwa.
The word of God can do great and mighty things.
Ningemwambia mpendwa aende ukatafute pesa fulani
If I were to tell her, go and look for money, the way we do today, bring 10,000 on the altar.
kama venye tunafanya siku hizi. Leta 10,000 hapa kwa madhabahu. Uunganike na madhabahu, kazi utaenda kuipata.
You connect yourself to the altar.
It is not about that.
Si hiyo.
If you have not connected yourself with God, hata ukajiunganisha na madhabahu miaka mara ngapi, you will be fruitful, hautazaa chochote.
Kama hujajiunganisha na Mungu, even if you connect yourself to the altar, you'll not be fruitful.
Acha nikwambie,
Nikamwambia amini Mungu.
believe in God. Nasema mnamwamini Mungu, naaminini na that is the book of John.
You believe in God, believe also his servant.
Believe in Christ Jesus.
Namwamini Yesu.
Namwambia just walk with this word.
Tembea na neno hili.
And by the end of this week, you will come with a miracle.
Na mwisho wa juma hili utakuja na muujiza.
And on Sunday,
Na Jumapili,
in fact on Saturday alitengenezea wazungu keki.
Jumamosi, she made a cake for white people.
Hao wazungu wakasema, "No, we have never eaten a cake like this."
And they said, hatujawahi kula cake kama hii.
That lady kesho akuja tutengenezee keki nyingine kama sasa hiyo.
Huyu binti aje atengeneze cake, another cake like this one.
So ikabidi Sunday akapitia church, akaomba, alafu akakimbia kazini.
She went to church and she went to work.
Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Anatengeneza kitu speciali.
She creates special thing.
Why?
Kwa nini?
Because he herself is special.
Yeye mwenyewe ni wa kipekee.
She's a special person chosen for a special purpose.
Yeye ni mtu wa kipekee aliyechaguliwa na Mungu.
Nimekuja kuambia wewe mtu wa Mungu, you are chosen.
I've come to tell you, umechaguliwa.
You are chosen for a special purpose, for a special duty,
Umechaguliwa. Wewe ni mtu wa kipekee kwa kusudi la kipekee,
for the purpose of the kingdom.
kwa ajili ya kusudi la ufalme,
Not for your purposes.
si kwa makusudi yako.
Sio kwa sababu ya purpose ya watoto wako, sio kwa sababu ya vitu vya kwenu, kwa sababu ya Mungu.
Not because of your children, not because of the things that you have, because of God.
Angalia Mungu wako.
Look at your God.
God has something special for you.
Mungu ana kitu alichokuandalia.
Ile kitu inatufanya tunakosa,
The thing that makes us to lack,
tunachanganya vitu vya dunia na vya Mungu.
we mix the things of the world and the things of God.
It will never happen.
Haitendeki hivyo.
Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
That's why unakuta kwamba leo imagine kuna makanisa, mimi hata huwa nahurumia watu.
Realize that today there are so many churches.
Huwa nasema Yesu akashuka leo akajidhihirisha mwenyewe,
If Jesus was to come today, if he were to reveal himself,
vituko vitakuwa, yani vituko vitakuwa mingi.
you'll see so many shenanigans.
Yaani ukiniambia mpaka nilete 310
If you ask me to bring 310
ndio nipewe baraka, ndio nipate kazi.
so that I may receive blessing, that I may receive a job,
Yesu anasema hivi, niliwapa bure, peaneni bure.
that Jesus says, freely given, also give freely.
Let us look Daniel.
Tuangalie Danieli.
Tuangalie Daniel. Nikiendelea hapo naona kidogo nitapitiliwa na masaa itanipita. The book of Daniel chapter 1 verses 8 to 16.
Danieli 1:8 hadi 16, maandiko yanasema hivi. Lakini Danieli aliazimu ndani ya moyo wake ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme wala kwa divai aliyokunywa.
Yes.
Basi akamwomba yule mkuu wa matoashi ampe ruhusa asijitie unajisi. Basi Mungu alimjalia Danieli kupata kibali na huruma machoni pa huyo mkuu wa matoashi. Mkuu wa matoashi akamwambia Danieli, mimi namwogopa bwana wangu mfalme, aliyewaagizia nyinyi chakula chenu na kinywaji chenu. Kwa nini azione nyuso zenu kuwa hazipendezi kama nyuso za vijana hirimu zenu? Basi kwa kufanya hivyo mtahatarisha kichwa changu mbele ya mfalme. Ndipo Danieli akamwambia yule msimamizi ambaye mkuu wa matoashi amemweka juu ya Danieli na Hanania na Mishaeli na Azaria, tafadhali utujaribu sisi watumishi wako muda wa siku 10, na watupe mtama tule na maji tunywe.
Ehe. Ehe. Ehe.
Kisha nyuso zetu zitazamwe mbele yako na nyuso za wale vijana wanaokula chakula cha mfalme, ukatutendee sisi watumishi wako kadri ya utakavyoona. Basi akawasikiliza katika jambo hilo, akawajaribu siku 10.
Ehe. Ehe.
Hata mwisho wa zile siku 10 nyuso zao zilikuwa nzuri zaidi na miili yao ilikuwa imenenepa zaidi kuliko wale vijana wote waliokula chakula cha mfalme.
Ehe. Ehe.
Basi yule msimamizi akaiondoa posho yao ya chakula na ile divai waliopewa wanywe, akawapa mtama tu.
Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Hebu angalia, Danieli anafaulu tu kwa njia rahisi.
Look at how Daniel succeeds in a very simple way.
Yaani anaelewa, akaelewa kabisa ya kwamba uhusiano wangu na Mungu
He understands my relationship with God
uko tofauti sana na uhusiano wangu na vitu vya dunia hii.
is very unique and set apart from my relationship with the things of this world.
Na anaanza kutambua hata kama amealikwa Shiriki vyakula vya mfalme.
And he knew very well, even though he was invited to partake the king's meat and food.
Akaangalia kweli nimealikwa kukula vitu vizuri, divai pale, nyama choma, wine ya kila aina, all, all good things, Vitu ni vizuri, matunda, kila kitu kizuri amewekewa pale.
He said, although there are delicacies prepared before divai, the wine, vitu vyote vizuri. Everything was good, was set before them.
Akaziangalia vizuri sana, Yes, vinavutia.
He looked at them. Yes, they are good.
Alafu baadaye akaangalia Mungu wake.
But he looked at his God.
Oh, akaona ndani ya Mungu wake kuna kumaliza vizuri.
He saw in God, finishing well in God.
Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Akaona ndani ya Mungu wake kuna kufaulu, ndani ya Mungu wake kuna ushindi.
He looked in his God. There is success. In his God. There is victory.
Akaambia hizi vitu, no, me personally siwezi nikajani kuna najisi mwili wangu kwa kula vitu vya mfalme.
And he told these things, no. La, mimi I cannot defile myself by partaking the king's food.
Yes, ni vizuri, yes, ni vitamu, lakini the end results
Ndio, yes, yes, it is good and delicious. Matokeo yake ya mwisho.
ni wapi? Akasema no,
He said no.
akachoose kula mtama.
He decided to take
Hebu can you imagine uambiwe kule sima ya mtama siku 10, hiyo ndio chakula peke yake. Na pale umezoea leo pilau, kesho pizza,
You are used to pizza.
kesho kutwa nyama choma, siku ile ingine matoke, all kinds of good foods.
Aina yote ya vyakula vizuri.
State House.
Kule Ikulu.
Na nani leo hii akialikwa State House hapa hatakimbilia? Wanani akialikwa State House leo hapa hatakimbilia?
Who will not attend a function in State House if invited?
Sababu unaelewa kabisa, once utaweka mguu wako State House hautatoka venye ulikuwa.
When you set your foot in State House, you don't leave the way you came.
Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Lakini njia ya kuingilia State House ni gani unaingilia?
But the way to State House, which way are you using?
Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Si ati kwamba Danieli hakupendezwa na State House, si ati hakupendezwa na vitu vya State House, lakini njia aliyoipewa ya kuingilia State House aliona ina vikwazo mbele, aliona mbele kuna vifungo.
It's not because Daniel was not pleased with State House. It's not because he was not pleased with the things of State House. But the way that he was given to State House, he saw that there are distractions. He saw there is bondage.
Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Ndio maana nimekuambia funguka akili yako na moyo wako ukaelewe makusudi ya Mungu katika maisha yako.
That is why I told you, open your understanding and your heart. Let your heart understand the purposes of God for your life.
Danieli alielewa vizuri makusudi ya Mungu na akawa ameshikilia.
Daniel knew very well the purpose of God. And he held
Yeremia cha 11:29
on to Jeremiah 11:29.
anasema haijalishi hata kama nitakula sima na mtama, but what I know, hii njia hii, hii mlango huu utanitokezea mahali pazuri, utanitokelezea mahali pazuri.
He said it doesn't matter if I take flour, but kile nachojua, this way, this door will take me to a better place. Will take me to a better place.
Matthew 6:33 anasema nini?
Mathayo 6:33.
Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu
Seek ye first the kingdom of God
and its all righteousness, and all the rest minus nothing.
na haki yake yote na vitu vingine vyote pasipo na upungufu wa chochote.
Nasema minus nothing will be added unto you.
Na kusema pasipo upungufu wote mtazidishiwa.
Mpendwa,
Brethren,
lakini kwa sababu ya kuangalia vitu tayari zimewekwa hapa,
because of looking at the things that are set before you,
nianze kutafuta hii njia, sijui nijitakase nini, hiyo njia ni mrefu na vitu viko hapa, si niingie tu nianze kukula.
start you are looking for this way, something there is something here. Why don't I use this?
Amealikwa State House, wakasema sisi tunaingia.
I was invited. Said no. Said Daniel and his friends said no.
Danieli na rafiki zake akasema no, we can't do that.
Hatuwezi fanya hivyo.
Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Wale waliokimbilia ule ufalme wakaanza ati wanaanza kupractice kukula vitu vya ufalme.
Those who ran to that king, they walikuwa wanafanya mazoezi
Yani wanasema wanaanza kuzoea venye wataenda kuishi State House. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini wakafanya mazoezi yao.
They practiced eating the king's delicacies.
Huyu akasema mimi hata mazoezi sitaki, acha niwe mbali na hizo vitu.
This man said no. No. Let me stay far from this thing.
Akiwa kule mbali
While he was distant, he was talking to his God.
anaongea na Mungu wake katika mateso yake, lakini ako na Mungu wake.
In his suffering, he was with his God.
And with that relationship ambao aliendelea kuwa nayo katika hiyo kipindi cha ugumu,
Na huo uhusiano that he had in that season of They were healthy.
wako na mwili mzuri, na mfalme alikuwa anataka tu hivyo.
They had a good body. And that is what the king desired.
Mfalme alikuwa anataka tu hivyo, afya nzuri, appearance nzuri, utoshee kuingia ufalme wa Mungu.
That is what the king desired. A great health, a good body, so that you may fit to enter his kingdom.
Wengine wakaona ni kukula chakula kizuri, ni kukula chakula cha mfalme ndio kinakufanya kuwe utoshee, na wakang'ang'ania.
Eating the king's delicacies. That is what he thought. And they struggled for it.
But when the day came,
Lakini siku ilipofika,
bila yani mfalme alipotokezea hata kuangalia sana, akasema this person.
when the king appeared, he didn't do much.
Danieli
Say Daniel.
akajipata amechukua ticket.
Daniel was qualified.
Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Amequalify
Aliweza kuhitimu.
na akaingia vizuri, akaanza mzuri sasa kukula mzuri, akawa hata na mamlaka.
And he told him well. And he began to eat well. He had authority.
Si ati kula kwa kuangaliwa, ana mamlaka ya kuvila.
He could eat well before others.
Acha kula vitu vya kuja kuibaiba.
He wasn't eating while hiding.
Acha nikwambie mpendwa, connect yourself with God.
Let me tell you, brother, jiunganishe na Mungu.
Kaa katika hiyo uhusiano wako na Mungu mzuri. God is preparing you a place.
Mungu anakuandalia mahali, na si mahali tu, mahali pazuri, mahali unapoingia.
And not just a place, but a good place. A place when you enter there, anasema hakutakuwa na kilio.
He says there will be no cry.
Huko hakutakuwa na, yani hakutakuwa na machozi.
There will not be any suffering.
Imagine huko kutakuwa na kufutwa machozi.
Your tears will be wiped away.
Somebody is waiting akufute machozi.
Kusubiri kwako, mtu anakusubiri to wipe away your tears.
Acha na kutafuta ati hapa mtu ati mpango wa kando ati atakuwa anakufuta machozi. Achana na mpango wa kando.
Side chick.
Atakufuta machozi leo, kesho atakuita mbwa.
They will wipe your tears today and call you a dog tomorrow.
Leo atakufuta machozi, kesho atakuita malaya.
Wipe away your tears and call you a prostitute tomorrow.
God
Mungu
is loving you so much.
anatupenda.
Anakupenda mpendwa. Ana mpango mzuri na wewe.
He has a good plan for you.
Stick to your God.
Mshikilie Mungu wako.
Shikilia Mungu wako vizuri.
Hold on to your God.
Mungu atakupeleka mahali utashangaa.
God will take you to places that you are going to be surprised.
Acha nikwambie, mimi na hali yangu, hata wakati huo nilikuwa sijaokoka vizuri.
Me and my situation, that time I was not born again well.
Kabla niliachishwa shule, lakini baadaye nikagundua, nikajiregesha shule mwenyewe.
I left school. Later I brought myself back to school.
Nikakamata hiyo certificate.
I got that certificate.
Na nikapata pesa mahali, nikafanya biashara.
I got money and started business.
Mimi nilifanya biashara ya soko for 6 years.
I did business at the market for 6 years.
Kwanza nilifanya biashara ya brother yangu for 3 years, then nikaingia yangu, nikafungua yangu from there 2003 mpaka 2006.
I did my brother's business for 3 years, then I opened mine from 2003 to 2006.
Nilienda recruitment mara mbili,
I went to recruitment twice, and I was not taken.
nikakosa kuchukuliwa. Nikasema
And I said,
kwa recruitment sitaenda tena, na nikienda
I will never go back to recruitment again. And if I go,
ninajua naenda kuchukuliwa.
I know that I will be taken.
Na nikaendelea na biashara zangu.
I'm going to continue with my business.
But nikawa namwambia Mungu,
And I was telling God,
you know me better and you have a good plan with me.
unanijua vyema na una mpango mzuri na mimi.
Siku moja tu nikaamka,
One day I woke up
nikapigiwa simu.
and I was called.
I had my brother ambaye alikuwa college commandant Kinuthia Mbugua, alikuwa escort yake. Alikuwa escort yake.
He used to be an escort.
So akanipigia simu akaniambia jitayarishe uje college.
Told me, prepare yourself, come to college.
Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Barua yako iko huku. Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Kasema hata niliacha biashara yangu ilikuwa na capital ya over 80,000.
I had a capital of 80,000 in my business.
So nikaingia tu nikachukua 20,000 nikaweka kwa mfuko, nikamwambia sister, chukua biashara uendelee.
I told my sister, take over the business, and I took 20,000.
Kaenda. Wakati nimepanda gari usiku nikienda, nikifika Voi,
When I took a bus at night, I reached Voi.
napigiwa simu nyumbani.
I was called back at home.
Naambiwa fanya hivi, with my elder brother, our firstborn by then alikuwa assistant minister of internal security Michuki.
I was told, do this. My brother alikuwa naibu waziri.
Kumbe yeye amenitafutia nafasi.
They looked for an opportunity for me.
Yule brother mwenye tumefuatana na yeye mwenye yuko ni security ya college commandant. Yeye naye
Who was
I had two letters.
Nilikuwa na barua mbili.
Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Two letters came just for one person.
Barua mbili. Mtu mmoja.
Bwana asifiwe.
Amen.
You know it is always not possible.
Unajua hiyo haiwezekani.
It happened to me.
Ilitendeka kwangu.
Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
It can happen to you.
Inaweza tendeka kwako.
I'm saying it can happen to you.
Nasema inaweza tendeka kwako.
Si lazima uwe uko connected.
You don't have to be connected.
The best connection is God.
Unganiko nzuri ni Mungu.
Ndio maana nimesema achana na kusumbuka mpaka yani watu wengine mpaka naona yani uko tayari mpaka mvulie uchi pasta wake ili apendezwe, awe connected.
That is why I said stop struggling. Some are willing to, it will not help you.
Haitakusaidia. Acha nikwambie, haitakusaidia.
It will not help you.
Unganika na Mungu wako. Your God is the source of success.
Connect yourself to God. Ni chanzo cha mafanikio.
Danieli anaamua uamuzi ambao ni wa kupoteza
Daniel made a decision that looked like he was losing because he wanted to maintain his relationship with God.
kwa sababu hakutana na Mungu. And the end result,
Na matokeo alifanikiwa.
he succeeded. Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
The end of the day alikuwa na kikombe.
Mwisho wa siku he had the trophy.
Yeye ndo alikuwa ufalme wa Mungu. Yeye ndo alikuwa aliingia State House.
He was the one who was working at State House.
Na akakuwa kama second command. Bwana asifiwe.
He was a second. Praise the name of the Lord.
From nothing
Kutoka kwa kuwa bure hadi kitu, kupata kitu.
to something. Bwana asifiwe.
Amen.
Huhitaji kujipendekeza.
You don't need to please people.
Achana kujipendekeza.
Stop pleasing people.
Achana kuuzua chumvi.
Stop receiving salt.
Kununua chumvi haitakusaidia upate reward kutoka kwa Mungu.
Buying salt will not help you. Seek a reward from God.
Reward ya kwa Mungu inapatikana katika kukaa karibu na Mungu wako.
A reward from God comes by that proximity with God.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
John 15 4 inasema nini?
Yohana 15. Yohana 10.
Anza tu 1 teremka.
Yohana mlango wa 15 mstari ule wa kwanza, maandiko yanasema hivi. Yohana 15 mstari wa kwanza hadi wa 4, maandiko yanasema hivi: Mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima.
Yes.
Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha, ili lizidi kuzaa.
Amen.
Nyinyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza
Kaeni ndani yangu nami ndani yenu.
kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake
Kama vile tawi lisiloweza kuzaa peke yake
lisipokaa ndani ya mzabibu,
lisipokaa ndani ya mzabibu,
kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu.
kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Hiyo ndio kitu Danieli alikuwa nayo.
Amen.
Alijua ya kwamba ndio niweze kupata pale nafasi ile imepeanwa, ile nafasi ambayo ilikuwa imepeanwa, ile chances ambazo zimepeanwa, ndio uweze kuzipata.
So that you may receive those opportunities, you must stay close to God.
Siri ni kukaa na huyu Mungu. Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Hapa wengine wakisikia opportunity imetoka ya county
If some hear of an opportunity from county government and they were told opportunities are
na wameambiwa nafasi ni mbili, anaangalia tayari, Mombasa nzima, watu wote Mombasa, maelfu ya watu, hii nafasi nitaipata vipi?
Mombasa, the whole of Mombasa, thousands and thousands of people in Mombasa. How am I going to get this opportunity?
Anaanza kutafuta ni nani yuko karibu kule, anatafuta kama ni governor atamfikia aje, anatafuta kama ni deputy governor atamfikia aje, ili apate nafasi pale.
Starts looking for people that are close. Start looking for a governor. Looking for deputy governor so that he may get that opportunity.
Danieli hakufanya upuzi.
Daniel never did that foolish thing.
Alijua ya kwamba siri wa hivi vitu vyote it is God, na akasonga karibu na Mungu, akaacha vyote, akasonga karibu na Mungu.
He knew that the secret of these things ni Mungu. And he drew closer to God. He left everything and drew closer to God.
Na mbona Yesu anawaambia wanafunzi wake, ukitaka kunifuata ni mpaka ujikatae, mpaka ujikane ndio uweze kufuatana na mimi.
And that is why Jesus tells his disciples, if you want to follow me, you must deny yourself. You must deny yourself that you may follow me.
Si rahisi.
It is not easy.
Ndio maana yule tajiri anaenda anauliza, Bwana wangu, nitawezaje? Nifanye nini ndio niweze kurithi ufalme wa Mungu?
And that is why that rich man approached Jesus and asked him, what should I do to inherit the kingdom of God?
Akamwambia ni kufuata sheria za Bwana tu.
Follow the commandments.
Sheria zipi?
Which laws?
Akazisomewa. Akasema hizi, I'm through with this.
He said these ones. I've done this.
Nimezifanya zote.
I've done all of them.
Hakuna hata moja sijui.
There is none that I do not know.
Akamwambia kama umefanya zote basi fanya moja.
He was told, if you have done everything, then there is one thing remaining.
Rudi nyumbani, kauze mali yako.
Go and sell everything.
Then give it to the poor.
Wawapatie maskini.
Bwana
Kuweka jitihada.
Nini alifikiria?
What he thought, he thought in his mind that this is my diligence, my education,
Alifikiria kwa akili yake kwamba hii ni bidii yangu, hii ni masomo yangu, hii ni jasho langu, I cannot give it.
my sweat, siwezi peana.
Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
I cannot lose it.
Siwezi poteza.
Alafu anasema sheria zote amezifuata.
Said all the commands that he forgot
Alisahau kuelewa hiyo pia ilikuwa ndani ya hizo sheria, kwa sababu unaambiwa mpende jirani yako jinsi unavyojipenda.
that even this one was in that law. Jipenda mwenyewe.
Na huyo maskini si ni jirani? Haya, hapo alikuwa anampenda jirani.
Did he really love his neighbor?
So was he knowing about the laws? Alizijua tu kwa akili, lakini hakuzijua kwa matendo.
He knew them by the his, but he didn't know them by act.
Bwana asifiwe. Na ndio maana ikamtoa katika kuingia ufalme wa Mungu.
Amen. And that is why he left in entering the kingdom of God.
Wapendwa, know your enemy.
Jua adui yako.
As I wind up, know your enemy.
Napomaliza, jua adui yako.
When you understand your enemy, when you know your enemy, you will know how to tackle your enemy.
Unapojua adui yako, unapomfahamu adui yako, utajua jinsi ya kukabiliana na adui yako.
You will know how to overcome your enemy.
Utajua jinsi ya kukabiliana na adui yako.
You will know how to counter your enemy.
Utajua jinsi ya kukabiliana na adui yako.
Know your enemy.
Jua adui yako.
We are spiritually made.
Sisi tumetengenezwa kiroho.
Katika mambo ya kiroho. Sisi tumetengwa kwa sababu ya mambo ya kiroho.
Tumetengwa.
Hatujatengwa kwa sababu ya mambo ya kidunia.
We are not set apart for the things of this world.
Mambo ya dunia si yetu tena.
These things of the world cannot benefit.
We are not part and parcel ya vitu za dunia.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na by the way, hizo vitu za dunia zote utaziachia wapi?
All these things that we see in the world, you are going to leave them.
Sikiza Ayubu. Ayubu anasema nini?
Listen to what Job says.
Anasema nilikuja uchi na uchi nitarudi.
Empty I came, empty I will leave.
Why should they disturb you?
Kwa nini zikusumbue?
Bwana asifiwe. Kwa nini zikufanye usiurithi ufalme wa Mungu?
Praise the name of the Lord. Why should these things keep you from inheriting the kingdom of God and succeeding?
Kwa nini zikufanye usifaulu? Kwa nini zikufanye ung'ang'ane?
Why should they make you struggle?
Because today you are struggling just because of the things of this world.
Maana leo unang'ang'ana kwa sababu ya vitu vya dunia hii.
Na unaambiwa kilichotengenezwa kwa dunia kitabaki cha dunia.
Whatever was made in this world will remain in this world.
Kilichotengenezwa cha kiroho ni cha kiroho.
What was made spiritually will remain.
And then Yesu Kristo anasema kwamba mimi si wa hapa duniani. Hapa ninapita. Bwana asifiwe.
We are passers by.
I came from heaven, I'm going back to heaven.
Nilitoka mbinguni, ninarudi mbinguni.
Sina kitu chochote hapa.
I don't have anything here.
Na yeyote ataniamini mimi na kunifuata mimi na aache vyote.
Whoever believes in me and follows me and leave everything.
Bwana asifiwe. You have to surrender.
Amen. Lazima uachilie.
Umeambiwa acha.
If you are told to Mwanzo, leave.
Pale mwanzo. Genesis hapo acha. Ni nini umeambiwa uache?
What is it that you are supposed to leave?
If you want your spiritual life to be revived,
Kama unataka maisha yako ya kiroho yainuliwe,
disconnect yourself with those things that God is telling you to leave them.
jitenganishe na vitu hivyo ambavyo Mungu anakuambia kuviacha.
Siache.
Leave them.
Mimi sijui ni nini ndani ya moyo wako, sijui ni nini ambacho bado unashikilia, lakini hicho ambacho umeshikilia ndio kinakufanya
I don't know what it is. I don't know what it is that you are holding in your heart. But that which you are holding on is what is keeping you.
wokovu wako
That your salvation is not understood.
haueleweki. Ndio maana unang'ang'ana na ndio maana haufaulu.
That is why you are struggling. That is why you are not succeeding.
Si uachane nacho ili Mungu achukue nafasi yako.
Leave it. That God will take his place.
Anasema kwamba kaeni ndani yangu nami ndani yenu.
He says in his word, stay in me, and also I in you.
Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Na wakati unaendelea kukaa ndani ya Mungu, yeye anakusafisha.
As you abide in God, He will cleanse you.
Bwana asifiwe. Na anapokusafisha unaendelea kuzaa sana, unazaa sana,
Amen. And as He cleanses you, you become more fruitful. You become more fruitful.
unakuwa mtu wa kufaulu
You succeed
kwa sababu uko connected na Mungu wako.
because you are connected to your God.
Remain connected with your God.
Baki ukiwa umeunganika na Mungu.
Stick in your God.
Kaa ndani ya Mungu wako.
Focus on the desires of God in you.
Tazamia matamanio ya Mungu.
Ya Mungu katika maisha yako.
And God in your life.
Achana na yale yako.
Leave everything that belongs to you.
Zile vitu zinaweza kuwa ni vizuri sana,
Those things that you are holding are very good.
but they will not take you anywhere.
Lakini hazitakupeleka mahali.
Utaziacha tu.
You leave them.
Alafu one thing nimekuja kurealize, hizi vitu wakati tumeondoka, wale wanabaki, kwa sababu hata hawaelewi, wanazimisuse.
Kitu kimoja nimekuja kugundua. These things, when we leave, those who remain, because they don't understand, wanazitumia vibaya.
Wewe uling'ang'ana nazo kuziweka kwa miaka 100, anazimaliza na mwaka mmoja.
You struggle to put those things in place. He finishes them in 1 year.
Naanza kusikia hiyo familia fulani imekuwa maskini, Na ilikuwa tajiri.
Poor. And they used to be rich.
Why?
Why?
Because hizo vitu hakuna mahali utaenda nazo mbinguni.
You are not going to take those things anywhere.
Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Yes, hata kama tumeambiwa tukule matunda ya nchi, lakini angalia ni matunda gani unakula.
Even if you are told to eat the good of the land, you must beware what kind of fruit are you eating.
Danieli alikuwa mwangalifu sana wa kuangalia ni kitu gani anakula.
You must be very careful what you are eating.
Be careful with what you are eating, with what you are taking, with what you are doing, with what you are thinking about.
Uwe makini kile unachokula, kile unachokunywa, kile unachofanya, kile unachofikiria.
Ephesians 3:20 namalizia hapo.
Waefeso 3:20. As I wind up. Ephesians, Waefeso 3:20, maandiko yanasema hivi:
3:20. Eh?
basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu
Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu.
mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu.
Eh? Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Hata usiendelee hapo zaidi. Yaani kwa kadri ya nguvu itendayo kazi yetu, yale tunayoyawaza, yale tunayoyaomba.
According to the power that we think more than we pray and ask.
Yaani angalia Mungu wetu venye yeye alivyo mzuri. Si yale tunaomba.
It is not what we pray for.
Because najua kila ukiambiwa uombe
Because I know what you are asked to pray.
tayari unasema shida zako.
Whenever you are asked to pray, you start telling you are praying about your needs.
Acha nikwambie, ninataka kufundisha tabia moja.
Let me teach you one thing.
Usikuwe na tabia ya kumwambia Mungu shida zako kila wakati.
We should forfeit telling God our problems.
God knows your problems.
Mungu anajua shida zetu.
God knows everything about you.
Mungu anajua kila kitu kutuhusu.
You don't have to tell him.
Hauhitaji kumwambia.
You just need to thank God for the far he or she has brought, he has brought you.
Unahitaji kumshukuru kwa umbali aliyokuleta.
You just need to tell God, thank you for this far that you have brought me.
Unahitaji kumwambia Mungu, asante kwa umbali huu ambao umenileta.
Thank you because of the way I am.
Asante kwa vile nilivyo.
Kwa sababu Mungu wetu ana uwezo wa kutenda zaidi ya yale ambayo tunaomba, hata yale tunafanya kuyafikiria.
Because our God, He has power, He is able to do whatever we ask, even what we think of.
Unajua shida yetu na mambo tunafikiria, tunaona kama Mungu hayawezi, kwa hivyo hata hatujamwambia.
You know, there are things we think about and we think God is not able. That is why we tell.
Unaangalia yale ambayo ni kama yanaweza kufanyika, ndio unamwambia Mungu.
We look at those things as if
Mungu si wa kiwango hicho.
God is not like that.
Anafanya hata yale hujayafikiria katika akili yako, lakini anajua hiki ni kizuri kwako, anajua hiki ndio cha maana katika maisha yako, anajua hiki ndio cha muhimu katika maisha yako.
He can do even beyond what we think. He knows what is good for you. He knows the best thing for you. He knows this is the most important thing for you.
Hiyo ndio anakutengenezea na anakupatia.
He creates it for you and gives it to you.
Njia atakazozitumia anajua mwenyewe.
Even if you don't use it.
Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Acha wewe kusema njia yangu mpaka nisome nipate masters. Sio hivyo.
It is not a matter of studying and getting masters here. He knows.
I have one friend here.
Niko na rafiki mmoja hapa.
Kuna rafiki yangu hapa mmoja ana kampuni kubwa sana na amenisaidia sana kwa mambo ya church kazi
He has a very big company. He has helped me a lot in church.
Amenisaidia sana.
He has helped me a lot.
Yeye nikimpigia simu nimwambie, bro, niko na shida ya mambo ya kanisani, kuna kitu nataka kufanya.
If I call him and tell him, bro, I have a problem.
Hata juzi nikipanga kwenda crusade.
Even when I was going for the crusade,
Hii crusade imenicost a lot
the crusade cost me a lot of money.
because niliitisha gari kutoka Voi.
I got a vehicle from Voi.
Nilikuwa tumeomba Bishop Kamau wa Full Gospel pale Voi.
We requested from Bishop Kamau.
Akatupatia gari ikiwa equipped na vyombo everything, na ikakuja Bamba kwetu kuhubiri injili for all those 4 days.
He brought the car to us. Had everything. And it came to Bamba to preach the gospel. Hizo siku zote nne.
Tulikuwa tunazunguka nayo mpaka huko misituni ndani.
We used to go even to the interior.
I had 12 missionaries walilala kwa nyumba yangu for all that week. Sababu kuna wale walikuja Monday na wakakaa hapo mpaka Sunday tukamaliza mission.
Kuwa na watu walio my house wakihubiri injili.
Kwangu nyumbani preaching the gospel. So nilikuwa nimemconvince, nimemwambia, nataka support bro. Hii nataka kwenda kupiga injili na nataka support.
I wanted some told him.
Yaani tu kukata, nilipokata tu simu akaniwekea 5,000.
He gave me 5,000.
And that is how he has been.
Na ndivyo amekuwa.
Yaani na si yeye peke yake. I have about 3 to 5 friends ambao hata waendangi kanisani, but nikiwaambia mambo ya Mungu hivi
Niko na marafiki karibu watano wanne. If I tell them anything about God, wako wepesi sana.
very fast. Na tukahubiri injili.
And we preach the gospel.
Sikuhubiri hao watu waje kanisani kwangu. Mimi ile area nilikuwa naenda mpaka 8 kilometers kwenda kuhubiri injili. Au ni watu natarajia watakuja kanisani kwangu na kuna makanisa huko.
No.
I was preaching the gospel.
Nilikuwa nahubiri injili for the Of God to expand.
Ufalme wa Mungu uongezeke. And nikawa nimeambia watu,
And I was telling people,
hii injili nimeipanga for a very short time, lakini nilikuwa nimemwambia Mungu, sihubiri watu waje kanisani kwangu, nataka nihubiri ufalme wako ongezeke.
this gospel that I've planned, there is a day I told him, I wasn't preaching for people to come to I want your kingdom to expand.
Na nikawa nikienda kuhubiri area kama ni hii, natafuta ile kanisa iko pale karibu, huyo mchungaji, namwambia hao watu jua majina yao, wafuatilie, na ninaenda mbele.
And wherever I go to preach, I look for a church. You need to know the names of these people and follow and forward.
Na huyo pastor sijamuhusisha, nikamwambia alete mfuko wa unga, watumishi wa Mungu wakule.
I didn't tell the pastor to bring
Sikumuitisha hata offering ya kwamba ati nibariki watumishi wa Mungu.
I wasn't asking for anything in return.
Bwana asifiwe.
Amen.
Why?
Kwa nini?
The kingdom of God ndio iko ndani ya moyo wangu.
Ufalme wa Mungu. Amen.
Na nikaona watu wengine wako na ile dini, usiende hiyo crusade ya dini fulani. Me, I'm past that.
Don't go to that crusade.
Si mtu wa dini, mimi sinanga dini.
Sisi tumepita hapo.
Kiwango cha dini niliondoka.
We left the level of religion.
Niko kiwango cha Mungu.
We are in the level of God.
Ufalme wa Mungu peke yake ufanye kazi ndani yangu.
That the kingdom of God alone.
Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Wapendwa,
Brethren,
ni nini kimekushikilia?
what are you holding on to?
Ni dini yako ndio imekushikilia?
Is it your religion?
Hata in fact ilifika mahali Mungu akanipatia ufunuo and one night kanaambia Yesu alipoenda kisimani,
God gave me a revelation. Told me, Jesus, when he went to the well,
makusudi yake kwenda kisimani
his purpose of going to the well was to break
ilikuwa ni kuvunja roho ya kutenga, ya kutoelewana katika Myahudi na Msamaria.
the contention that was between the Samaritans and the Jews.
Na akapenyea hapo, injili ikaingia.
And he went through that place, and the gospel entered that place.
Let us be very careful.
Tuwe makini sana.
Tusiweke dini tukakosa ufalme wa Mungu.
We shouldn't hold on to religion and miss the kingdom of God.
Let us focus on God's purpose.
Tutazamie makusudi ya Mungu.
And the purpose of God
Na makusudi ya Mungu
is to finish well.
ni kumaliza vyema.
And the only way of finishing well is inheriting the kingdom of God.
Na njia pekee ya kumaliza vyema ni kurithi ufalme wa Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Acha nimalizie hapo.
Let me wind up there.
Na my time is, nitaendelea hapo kesho.
I'll continue from there kesho.
Sitaki niseme chenye nitakuja kufanya kesho. Acha Mungu anielekeze. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Nilikuwa nataka kusema but nisema acha ikae.
Amen.
So thank you so much. May God bless you so much.
Asanteni sana. Mungu awabariki sana.
Mungu awabariki. Bwana awatende mema.
Amen. Amen.
Lakini kumbuka ya kwamba jua adui yako.
Remember one thing that you need to know your enemy.
Know your enemy.